Yako makamilifu. Naomba Bwana umpe neema, umtumie kama upendavyo, na ujasiri wa kulinena neno lako kwa ujasiri mkuu sana. Bwana, mfanye kuyasema yale ambayo unataka tuyasikie na kuyaelewa. Roho Mtakatifu ukamtumie mwanao katika viwango uvipendavyo. Bwana, ukajitwalia utukufu na heshima, na wewe kwa sababu ni mwema na tena ni Mungu unayestahili kuinuliwa. Tunakupa utukufu na tunakupa heshima, upewe sifa na kuinuliwa Bwana katika asubuhi ya leo. Heshima na utukufu nivirudishe kwako Mfalme mwema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu Baba, karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa kunipa neema kama hii.
Amen.
Nasikia furaha kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa katika Kristo, Mungu awabariki sana kwa kuja katika nyumba ya Mungu kwa ajili ya kusikia neno lake. Haleluya. Ninawapenda wote wanaompenda Yesu. Jamani, amina. Na nawachukia wote wanaomchukia Yesu. Nawachukia wote watenda dhambi. Nawachukia wachawi, wazinzi na waongo, kwa maana sitaenda nao mbinguni. Haleluya. Namshukuru Mungu nimefika Nyakanazi salama. Kwa mara ya kwanza nimekuwa katika anga la Nyakanazi. Nimekuwepo tangu Jumatano usiku. Safari ya kuja huko haikuwa nyepesi. Vita ilikuwa kubwa. Kutokea Muleba kufika mahali hapa ni mwendo wa masaa 2. Mimi nilianza safari saa 6 mchana nikafika saa 5 za usiku. Naifananisha kama safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, sio mbali sana. Lakini ndani ya miaka 40 kuna watu hawakufika. Jamani, amina. Nimekuwa pale kwenye kanisa la MMPT kwa mchungaji Kabuya. Yeah. Tumezungumza habari za Yesu siku ya Alhamisi na jana. Leo Mungu amenipa neema kwa mahali hapa TAG. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa mchungaji na daktari wa falsafa Kaitilima, natokea Muleba. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchungaji wa kanisa la Zion Assembly Church of God. Napenda sana Mungu. Mungu amenibariki mke mmoja, amenibariki watoto wanne, Esther, Dorcas, Elisha na Emmanuel. Wawili wa kike na wawili wa kiume. Tuko pale tunamtumikia Mungu. Katika zile huduma tano nimepungukiwa mmoja, si ndio? Mungu aniongezee zifike huduma tano katika mji wangu. Haleluya. Lakini pia mimi ni mhubiri wa Injili. Mungu ananitumia kivyovyote. Sijawahi kujua hata huduma yangu. Sijui mimi ni mwalimu, sijui ni mwinjilisti, sijui ni mhubiri, mimi hata sielewi. Ila wewe lisikie neno la Mungu kivyovyote. Jamani, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanayo Biblia? Barikiwe sana. Maeneo mengine ukienda unakuta mtu amevaa suti ya 100,000 hana Biblia 20,000. Moja kwa moja anakuambia kwamba huyo ni mpagani. Yaani anakuwa anajitambulisha kwako, mimi ni mpagani wa viwango vya juu. Jamani, amina. Anakula na kushiba Januari, lakini hawezi kupata hela ya Biblia. Mungu akuponye kama uko mahali hapa kwa jina la Yesu. Sasa mimi nimekuja kusema habari za Yesu. Sina jipya sana. Huwa nasema ninakuja kufanya mazungumzo, nimekuja kupiga stori na ninyi ndugu zangu, stori za mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua Biblia yako. Tutaanza na kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tusiende mbali. Jamani, amina. Yaani tusiende huko kwa Habakuki, inawezekana imejificha iko mbali. Tuanzie hapa mwanzoni. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yaani usiende mbali. Mambo ya Mungu hutakiwi kuya complicate. Wala usilazimishe.
Yesu anasema, njoni kwangu, mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Kwa ukiona wokovu na ubeba kama mzigo, bado hujaokoka. Unatakiwa usikie raha linapotajwa jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye nafsi iliyo hai anayeweza kusoma vizuri na mbingu zikajua neno la Bwana linazungumzwa mahali hapa, nasome.
Biblia inasema Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Ndio. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nayo nchi ilikuwa ukiwa
Nchi ilikuwa haina kitu kabisa, tena tupu kabisa.
tena utupu, Na giza lilikuwa
Giza limetanda
juu ya uso wa vilindi vya maji.
Juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu
Oh,
ikatulia juu ya uso wa nuru.
Roho ya Mungu mwenyewe ikaja juu ya hivyo vilindi vya maji.
Mungu akasema,
Ndipo Bwana akasema nasi, iwe nuru, Ikawa nuru.
iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Nuru ikatokea Ya kwamba ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Akatenganisha nuru na giza.
Mungu akaiita nuru mchana,
Hiyo nuru akasema ndiyo mchana, Na giza akasema huo ni usiku.
na giza akaliita usiku.
Unaweza ukaishi hapo. Tumuite Bwana. Baba yetu na Mungu uliye mtakatifu, ninakushukuru sana kwa sababu wewe ni Alfa na Omega. Watoto wako tunayo kiu na njaa, tunataka kula na kunywa mezani pako Bwana. Ninakualika Mungu, tawale mahali hapa kwa viwango vyako. Furika katika anga, katika ardhi na hewa yote ya mahali hapa. Uvuvio wa Roho Mtakatifu ukadhihirike katika hema lako siku ya leo. Bwana, fungua kila mmoja masikio ya rohoni, fungua kila mmoja aone vile Mungu ikupendezavyo Bwana waone. Jole wako na mtumishi wako umepanda madhabahuni pako sasa. Liweke neno lako ndani ya kinywa changu, unitumie kama chombo chako na spika yako kwa ajili ya watoto wako Mungu. Nalikuomba na nakuomba tena, ninaposimama mahali hapa Bwana, nipe cha kusema kwa ajili ya faida ya maisha yao. Bwana, uketie mahali pa juu, ninafahamu kuzimu na shetani wake hupenda kuwafuatilia watoto wa Mungu, kujihudhurisha mahali pa watoto wako, lakini kwa mamlaka ulionipa Jehova, nakamata anga lote litulie kwa jina la Yesu, na ikamata hewa yote inayozunguka itulie kwa jina la Yesu, na ardhi yote ya mahali hapa, hata kama kuna magano yaliwekwa kwenye ardhi, hata kama kuna mapando yaliwekwa kwenye ardhi, kabla hata kanisa ilikuwepo, yote nayo yanyamaze kimya. Ni wakati wa Jehova Bwana wa majeshi kusema na taifa lake kuanzia sasa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu ya Baba Mungu Mwenyezi. Anza nasi, endelea nasi Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila nafsi iliyo hai na iseme amina. Andika ujumbe wa leo, nasema agano la Mungu la kutaka kutembea na wewe. Agano la Mungu la kutaka kutembea na wewe. The covenant of the Lord to walk with you. Agano la Mungu kutembea na mwanadamu. The covenant of the Lord to walk with man. Hallelujah, hallelujah. Mungu anataka kutembea na wewe siku ya leo. Mungu anataka kutembea na kanisa la TAG la mahali hapa. Hapo mwanzo Mungu alikuta giza. Wakati mtumishi wa Mungu Timothy anaingia mahali hapa, alikuta watu hawamjui Mungu, alikuta giza, akatangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, akaeleza habari njema, akatangaza habari za watu kwa ajili ya toba. Watu wakasema hakika nasi tumesikia. Moja moja kati yenu ukapata kutokea, ukaangaziwa ile nuru ambayo mjoli wa Bwana alikuja kuisema mahali hapa kwa niaba ya Mungu. Wakati huo ndani mwako ilikuwemo giza. Haleluya! Katika anga la Nyakanazi giza lilikuwa limetanda. Watu waliishi maisha ya tabu, watu waliishi maisha ya dhambi, watu waliishi maisha ya kidunia, lakini neema ya Bwana ikaja ya kwamba uko wokovu Taa zimezima ghafla usiku wa manane, wakati wa usingizi mtamu, taa ikiwashwa hakuna mtu anayependaga. Mimi mwenyewe sipendi nikiwa nimelala niwashie taa, nisijue wewe. Kwa nini ile taa nikitoa macho ghafla ule mwanga unanichoma kwenye nini? Kwenye macho, si ndio? Lakini sasa angalia desturi ya mwanga jinsi ilivyo. Kadri ambavyo ule mwanga utaendelea kuwaka ndipo utauzoea. Amen. Alafu hautatamani ule mwanga uzimwe. Jamani, amina. Sasa ule mwanga kadri unavyoendelea ndivyo utakavyofurahia. Mtumishi wa Mungu alipofika mahali hapa akaanza kuhubiri Injili, wako watu waliomdhihaki, wako watu waliomdharau, wako watu walijiuliza, huyu amechanganyikiwa, anatuambiaje habari za Yesu huyu tena mtoto mdogo namna hii? Lakini kadri mapepo yalivyoanza kufunguliwa, kadri watu walivyoanza kuwekwa huru, kadri watu walivyoanza kuhubiriwa neema ya Injili, kadri ambavyo hakunyamaza, aliendelea kuhubiri Injili bila kukata tamaa. Leo hii watu wanafurahia wokovu. Ndio maana leo mko kanisani hata kama sio siku ya Jumapili, ni kwa sababu umejua huko uzima, huko ukombozi ulio katika jina la Yesu. Jamani, haleluya! Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mungu akakuta ni giza, akaiangazia ardhi, akasema na iwe nuru, akalitenga giza na ardhi. Kabla Mungu hajaanza kutembea na wewe, anataka uwe na uwezo kupambanua vitu viwili: nini ni giza na nini ni mwanga. Upambanue wapi pana giza, ni wapi pana mwanga, ili unapoianza safari ujue unaelekea wapi. Unaelekea katika giza au unaelekea katika mwanga. Ulikuwa ni mpango wa Mungu mwanadamu atembee katika nuru. Ulikuwa ni mpango wa Mungu mwanadamu aanze safari na Mungu katika safari iliyo wazi na halali iliyo nuruni. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Nataka nizungumze na wasomaji wa Biblia. Wakati Mungu anazungumzwa hapa, hajaitwa Bwana, ameitwa nani? Mungu. Mimi nataka nizungumze na watu ambao wanafuatilia kila neno, na kila neno andikwa kwenye Biblia lina maana yake. Usifikiri walisahau kuandika Bwana Mungu. Hapa anaitwa Mungu, si ndio Biblia inasema hivyo? Mungu aliziumba mbingu. Mungu akasema kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo sura nzima ile ya Mwanzo ya kitabu cha kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ni uumbaji. Mungu alianzisha. Haleluya. Kanisa la TAG lilianzishwa. Huduma ya mtumishi wa Bwana ilianzishwa mahali hapa. Na mimi mwenyewe nakuja kuanzisha uamsho. Jamani, amina. Haleluya. Na wewe mwenyewe unakwenda kuanzisha maisha mapya ya wokovu. Lazima kila kitu kiwe na mwanzo. Inawezekana kuna watu tuko nao hapa kanisani bado hawajaanza kuokoka, ila waliposikia maneno matamu walikuja. Mimi leo nataka tuanze wokovu. Haijalishi umekosea mangapi, haijalishi umeteleza wapi, leo hata kama hukuwahi kuokoka, leo anza wokovu. Kitabu cha Mwanzo kinazungumzia juu ya habari ya kuumba. Mungu aliumba nuru. Mungu anaianzisha nuru leo. Mungu anaanzisha mwangaza kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye mipango yako, kwenye uzao wako na hata kwenye ndoa yako. Haleluya. Tumoja soma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 16 mpaka 17.
Mwanzo 2:16.
Maana tayari sura ya kwanza Mungu amemaliza kuumba.
Biblia inasema Bwana Mungu
Ndio. Anaitwa Bwana sasa.
akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
Akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
usile.
Ishia. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ameitwa Bwana Mungu. Unajua kwa nini ameitwa Bwana? Ameshamaliza kuumba Na ameshapatikana mtu wa kumuita Bwana. Si kama tunaelewana? Kijana kabla hajaoa anaitwa kijana, lakini akishapata mke tayari amepata wa kumuita Bwana, tunaanza kuita kwa bwana fulani. Si kama tunaelewana? Leo hii Bwana kupitia lango la TAG Nyakanazi ameshajipatia watu wa kumfuata wanaompenda. Nataka nimtambulishe kwako leo ya kwamba Bwana wa majeshi ndiye Bwana wetu, ndiye Bwana juu ya maisha yetu. Hata wewe mwenyewe Mungu ndiye Bwana juu ya maisha yako. Huwezi kutembea naye kabla hujatambua kama ndiye Bwana wako. Kuna watu wengi leo wako makanisani wanaabudu, lakini wengine hawamwabudu Mungu wa majeshi. Wako watu wanaenda makanisani kwa sababu ni wagonjwa. Wako watu wanaenda makanisani kwa sababu wanahitaji kubarikiwa. Nisijue kama mahali hapa pia mpo. Haleluya. Mimi ukiona naenda kanisani, ujue naenda ibadani. Naenda kumwabudu Bwana wa majeshi. Kwa nini namwabudu? Ni Bwana juu ya yote katika maisha yangu. Hiyo ni siri ya mwenda mbinguni. Lakini kama unakwenda kanisani ili mapepo yatoke, kama unakwenda kanisani ili upate baraka, upate pesa, kama unakwenda kanisani ili uwe na jina kubwa maarufu na cheo kikubwa, wafa. Bwana wa majeshi anachotaka kwako ni umjue ya kwamba yeye ndiye Alfa na Omega kwako. Unapofanya maamuzi yoyote, lazima ujue Alfa na Omega ananitazama. Yusufu anamwambia mke wa Potifa, mke wa Potifa, ni Potifa? Yes, anamwambia nitendeje dhambi kubwa namna hii kwa sababu niko chini ya uangalizi wa jicho la Bwana. Kiingereza kizuri kinasema under eyesight of the Lord, niko chini ya uangalizi wa jicho la Bwana. Bwana Yesu Kristo apewe sifa, watoto wa Mungu. Kama hujajua nani Bwana wako, huwezi kumtumikia, wala huwezi kumheshimu, wala huwezi kuisikia sauti yake, wala huwezi kutembea naye. Akina mama mpo? Ili kanisa lina wale wamama wa 50 kwa 50. Mshinde kwa jina la Yesu kama mpo. Haleluya. Hata kama mume wako analingana kitabu hiki, maadamu ulimleta hapa madhabahuni akasema nitakutii na kuheshimu, iliishia hapo. Ile 50 ulibakiza pale pale, ilikula kwako. Ngoja niwape siri moja kina mama. Ndoa zenu zinavunjika ni kwa sababu hamjatambua waume zenu kama ni Bwana. Ndoa zenu zinakosa amani kwa sababu hujatambua kama waume zenu ndio Bwana wenu na ndio utambulisho wa Kristo. Mama shuka. Jamani amina. Mama shuka. Mume akianza kutembeza vichwa kuta ulishashuka chini. Wamama wa Kristo waliokoka ushuka namna hii. Haleluya. Lakini ukitaka kumlingania mmeo, atakapoanza kutembeza vichwa akakuta mnalingana, manundu kwenye uso hutapata hesabu. Lakini akija kuyatembeza mavichwa, ulishashuka chini, anatembea na hewa. Wow, kumbe mke wangu ananiheshimu. Yameisha. Haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Siku moja baba mmoja akalalamika, anasema mke wangu ananitesa. Akasema sasa niende kanisani, niende kumwombea. Alipofika kanisani, mtumishi wa Mungu akasema kila mtu ainue matatizo yake juu. Yeye tatizo lake lilikuwa ni mke. Wengine wakaomba, wakaomba, wakaomba. Sasa tatizo lake hawezi kulibeba aliko pale, akalisubiria nyumbani. Mama ametoka kanisani naye, amefika nyumbani, baba akambeba. Wow, akamzungusha. Mwanamke anashangaa, mbona hii sijazoea? Imekuwa kwaje mume wangu unanibeba? Mume akasema tulipokuwa kanisani, Mungu mchungaji alisema mtu ainue juu matatizo yake. Kwa sasa nami nimeinua tatizo langu. Liko hey! Yesu atusaidie. Wamama mmekuwa matatizo katika miji. Mmesababisha wababa wamekosa furaha katika miji yao. Baba anakaa stendi hadi saa 5 za usiku, anajua nyumbani liko tatizo. Mama, tengeneza mji. Haleluya.
Naelewa mwanamke ana maneno mangapi? Mawili kwa lugha ya Kiingereza. Woman. Woman. Ile WHO inaitwa who. Alafu ile man. Bwana sifiwe. Man ni mwanaume. Kwa maana kwamba mwanaume usalama wake uko ndani mwa mkewe. Yesu atusaidie. Kuna ndoa hapo zinanisikia? Mwanamke ni kama ardhi. Sisi wanaume tunatembea juu ya ardhi. Haleluya. Ardhi ikipanda na sisi tunapanda. Jamani, amina. Ardhi ikiteremka na sisi tunateremka. Ardhi ikiwa tambarare na sisi tunakutembea tambarare. Kwa ndoa ikivunjika, wewe mama unahusika 100%. Kama ungeliweza kushuka, mume angelishuka. Hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Mimi mwanaume ninajielewa. Sauti ya mwanamke katika masikio yangu ni kama kengele za mbinguni. Mwanamke akianza kuzungumza ninajielewa vizuri. Akili yangu inanikaa. Mama, pafanye mahali pa nyumba ambayo mume alijenga pawe nyumbani. Haleluya. Mume akirudi, mama tabasamu. Si ndio? Mume akirudi fanyaje? Unajua mwanamke akitabasamu anapendeza. Mnalielewa hilo? Sasa kinuna, paka sio paka, mbwa sio mbwa, aeleweki, ngili sio ngili. Yaani unajiuliza humu ndani kuna binadamu? Jamani, amina. Unaosikia wanapigana ngumi, mume anakuwa anafikiri anapiga ngili. Haleluya. Maana haiwezekani ukampiga mkeo uliyemuoa kwa mahali ya fedha yako. Jamani, amina. Huwezi. Lakini likinuna unafikiri kuna janaume jenzako ndani ya nyumba. Haiwezekani madume mawili yakakaa katika zizi moja. Mama shuka, heshimu ile ndoa, ndio talea wale watoto. Kwa hiyo Adamu hapa anatambulishwa katika malango ya Edeni ya kwamba sasa Bwana aliye juu ya maisha yake ameshatokea. Kwa nini? Bwana ukishatambua huyu ndiye Bwana wangu, lazima atakupa maagizo. Ndipo Bwana Mungu sasa anampa maagizo Adamu. Unapoishi katika shamba hii ya Edeni, utafanya 1, 2, 3. Jamani, amina. Naomba kanisa tuwe pamoja. Haleluya. Bwana wako akisharuhusiwa kutawala maisha yako, ni lazima hata sauti yake kwako iwe agizo. Haleluya. Ukishakubali huyu awe mchungaji wako, haijalishi ana mwili mpana kama mimi, haijalishi ana mwili mpana kama yule baba, huyo ndiye mchungaji wako, huyo ndiye Musa wako, huyo ndiye Bwana wa mwinua, huyo ndiye mbeba maono wa kanisa mahali hapa. Ni lazima utii. Mimi sina injili ya kukwambia pokea magari, mimi hiyo sina, na haitatokea. Mimi nakupa injili ambayo inafanana na sindano ya moto. Haleluya! Injili hii usipoipenda, mimi naipenda mwenyewe na naifurahia. Haleluya! Yesu apewe sifa. Ni lazima uelewe, ninaye Baba. Mwimbaji mmoja akaimba, ninaye baba yangu asiyeshindwa kamwe. Anamuelewa kwamba baba yake yupo. Wachawi wakimfuata anajua nitamwita baba. Magumu yakitokea kwenye maisha anajua yuko baba yake. Lakini leo hii kuna watu wanaishi na vitambaa vya upako. Mnavitumia hapa? Kama mnavitumia mwache kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaishi na vichupa vya maji. Kuna watu wanaishi na damu za upako na keki za upako. Sikia, wewe unajiuliza swali mimi. Hivi mtu akivamiwa pepo, wakamwagia yale maji ya upako yakaisha, pepo halijaondoka. Hivi inakuwaje baadaye? Au umejipaka mafuta yameisha, afu na pepo halifanyaje? Halijaondoka. Wameamua kufanya Mungu wao ni yale mafuta. Siku moja niko pale Mwanza Igogo, tumaliza ibada, dada mmoja alikuwa na Mungu wake kitambaa. Sasa wakati anaondoka akakiacha pale kwenye kile kiti alipokuwa amekaa.
Kumbe walipoondoka wale mashemasi walianza kufanya usafi kwenye ile kanisa. Jamani, amina. Wakachukua kile kitambaa wakarusha kwenye dustbin. Yule dada akaja anatafuta kile kitambaa, akatafuta kwa hisia gani, mwisho mpaka tukashtuka, tukamuuliza, kwani kile kitambaa ulikuwa umefunga hapo pesa? Ambia hamna. Kwani hicho kitambaa si uende ukanunue kingine? Ni mimi mwenyewe nikachukua 1000 nikamwambia sasa kachukua kitambaa kingine. Asema hamna, hiyo hela ninayo, ila nataka kile kitambaa changu. Nasema wewe utakuwa mganga wewe. Asema hamna. Tukamuita sasa, tukamweka kabaro. Unajua sisi wachungaji wakati mwingine hatuchekeani. Tukamweka kabaro, kaa hapo tuambie, sio kitambaa cha nini? Akafunguka. Jamani, hicho kitambaa nilisafiri kwenda Dar es Salaam kwa Mwamposa, nikakinunua kwa gharama kubwa, nikiangalia nauli niliyoitumia, sasa kimepotea. Sasa nitarudije tena Dar es Salaam na hela ya nauli sina. Oh, kumbe unatafuta Mungu wako. Tumemtupa kwenye jalala lile pale. Akaenda kumfuata Mungu wake kwenye lile jalala. Haleluya. Wako watu wamefanya vitu vya ajabu. Biblia inasema usijitengenezee sanamu na kuchonga na ukaliabudu. Kwa hiyo ukielewa kwamba Mungu ndiye Bwana wako. Ujumbe wa leo ni kutembea na Mungu. Lakini sitaki twende kwenye kutembea kabla hujajua nani unataka kutembea naye. Haleluya. Mungu alipomleta Adamu baada ya kumuumba akasema ninakuagiza sasa, na akaongezea ukikiuka hakika utakufa. That was the original message. Hiyo ni kwa ujumbe original. Palipo na original wapendwa, iko na feki. Soma kitabu cha 3 sura ya kwanza. Tuko mwanzo hapo. Nataka niwapeleke sura moja baada ya sura nyingine. Yaani hatuendi mbali leo. Yaani ni yale yale ya siku zote.
Sura ya 3 mstari wa
Jamani, amina. Ndio.
Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Jamani, amina. Mungu wetu anaitwa Bwana. Haleluya.
Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambia huyu mwanamke ati ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda
msile matunda ya mti
ya miti yote ya bustani?
ya miti yote ya bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke ndipo sasa akaanza kuzungumza, nyoka akiwa makini kusubiri huyu mwanamke anajua kama Mungu ndiye Bwana wake. Sikia alivyosema huyu mwanamke,
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
matunda ya mti ya bustani tuweza kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, anasikia Eva hawezi kutambua kama Mungu ni Bwana.
ya bustani Mungu amesema msiale wala
Sio kama tunaelewana? Wasomaji wa Biblia naomba mnielewe. Anguko la Eva lilikuwa hapo. Haleluya. Malizia hiyo message hapo. Haleluya. Hawezi kutambua kama Mungu wa mbinguni ndiye Bwana wake. Anamuita Mungu. Na ndivyo inavyotokea katika maisha ya leo. Watu wale waliotumwa kwako kukuangusha, wachawi waliotumwa kwako kukumaliza, hawaji moja moja kwako, wanaanza kuja kutesti kuona kama kweli umeokoka, kuona kama kweli unamjua Mungu. Jamani, amina. Mchawi hawezi kukuroga mpaka kutengenezea hatia. Unajua anafanyaje? Anakuleta kwenye kikao cha masengenyo. Anapita mama fulani, hebu kaa kidogo. Anakaa mama, anapita mama fulani. Uliona alivyovaa? Yaani unafikiri anahisi amependeza. Na unaanza sasa, kumbe huyu anakutafuta. Hujui kama unatafutwa. Jamani, amina. Unapoanza kuchangia anagundua ili alimjui Mungu la kwetu hili. Haleluya. Au anakuja kwako moja kwa moja, anakwambia muone kama kichwa cha panzi, unanitukana mimi. Mimi wokovu na uweka pembeni, tunazipiga. Mimi huwezi kunitukana. Mimi sio mlokole wa hivi hivi, ni mlokole wa kisasa mimi. Hey, anasema kumbe ninaweza nikapigana. Ni la kwetu hili, hata Mungu alimjui. Mwingine anakuja na kukopesha hela, nitakulipa Jumatatu. Anakufuata Jumatano, sijapata. Hey, nilisema uongo, nilisema kulipa Jumatatu, alijalipa. La kwetu hili.
Kuna mtu ananielewa hapa? Anayekuja kukutega mtego kukuangusha aji kwenye yale unayoyajua. Nini tufanye? Jihadhari na dhambi. Dhambi inaua. Mungu anasema ukikengeuka hakika utakufa. Usipofuata maagizo ya Bwana wako hakika utakufa. Sasa original message imetoka kwa Bwana. Angalia, shetani amemaliza kutambua kwamba huyu mwanamke hamjui Mungu kama ndiye Bwana wake. Sasa huyu ni wa kwangu, anaanza kumpa maagizo. Shetani akishagundua wewe ni wa kwake, anaanza kukupa maagizo yake. Naomba nipeleke kwenye agizo la shetani. Endelea pale palipokuwa umeishia.
Msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke,
Akaanza kumwamurisha kwa sababu ashagundua kwa Mungu hayupo, ili la kwangu ili nilizoe.
hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba
Hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu,
siku mtakayokula matunda mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu,
mkijua mema na mabaya.
Mtaanza kujua mema na mabaya. Unazisikia hizo ofa? Shetani akaingiza message yake mpya. Original message ipo, sasa inaingia fake message. Fake message inasema hamtakufa tena, utakuwa kama Mungu. Vizazi vya leo, wapendwa, usipokuwa makini, tunao washirika katika makanisa ya mtumishi wa Mungu wanapenda wasikie ofa, utakuwa mkubwa, utanunua magari, chukua kitambaa kimwagie kwenye duka lako, wateja watakuwa hivi. Na watu wakisikia ofa hizo, amina, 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 go deeper, go deeper. Haleluya. Mwingine akija hapa mchungaji akamwekea mkono, asipodondoka arudi tena, maana sema huyu mchungaji hana nguvu. Jamani, amina. Wako watu wanakuja makanisani ili waanguke. Nani mwenye hitaji la kuanguka? Sogea hapa tukulambe mtama hapa, kwa sababu ishu ya kuanguka sio shida. Tunakulamba mtama, unaanza na hii. Kama ajenda yako ni kudondoka. Jamani, amina. Leo hii watu wameenda huko kwenye vitu vya ajabu. Usiruke zizi la nyumbani kwenu. Mtu anasema siku hizi mchungaji amepungukia upako, ngoja niangalie kwenye kanisa fulani. Sikiliza, hivi mimi naweza nikakutana na mtoto barabarani anatembea, halafu nikambeba nikasema huyu ni wa kwangu, halafu nisijiulize swali yule aliyemvalisha nepi akamnyonyesha kwamba huyu ana wazazi wake, halafu wewe unakwenda umekamilika, halafu unaenda kule wanakupokea, unajua kabisa yule ni mchungaji. Watumishi wa Mungu tunahitaji kuwa na akili. Mshindani wetu, Biblia imetuambia kwamba ana akili na ni mwelevu kama nyoka. Ongezeni ufahamu na maarifa ya mbinguni, uendelee kumjua huyu Mungu. Fake message nakwambia utakuwa kama Mungu. Eva alipoambiwa utakuwa kama Mungu, mimi hapa kama Mungu. Leta hapa baraka. Haleluya. Yesu atusaidie. Kuna mtu leo akiambiwa utanunua gari, mfukoni hana tamia, nyumbani kula ni ya shida, anasema amina, amina, amina. Gari. Hey. Kuna gari la milioni 1. Uliwahi kuona gari la milioni 2? Hata la milioni 4 sijawahi kuliona. Ukiona ni yale maskrepa. Jamani, amina. Okay, umeokota gari. Tena okota gari kubwa shangingi. Uona mafuta ya kuliweka. Likiharibika spare unaweza kuinunua. Je, nyumba ya kulipaki unaipaki wapi? Una nyumba ya slope. Na hata pa kupita unapita kwenye kichochoro. Sasa hiyo shangingi utaipeleka wapi? Mpaka hapo usigundue kwamba shetani yuko kazini, amekuja kwa akili kali. Mungu anabariki kazi za mikono yako. Nendeni mkafanye kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Usipokula mwanangu atakiwa kufa. Jamani, amina. Ninazungumza na watoto wa Mungu wenye ajenda ya kwenda mbinguni. Kama umezoea hela za kugawiwa, anza kutafuta za kwako. Yaani badala ya kupanda maua kwenye mji wako, anza kupanda sukuma wiki zizunguke nyumba. Unajua zikiwa zimeota vizuri zinapendeza. Sasa ile jioni unachukua kidogo.
Chumvi ukinunua umwambie imetokana na nini, umpeleke kwenye ile sukuma wiki kwamba nimevuna hapa na hapa, nimetoa pesa 500 nikanunua chumvi. Sisi wanaume hatupendi kutunzwa. Jamani, amina. Hatupendi kutunzwa. Sisi ndio tumepewa jukumu la kutunza. Mama, kama unatunza mumeo, acha kuanzia leo, ila shirikiana naye kufanya kazi ya Injili. Haleluya! Watu wafanye kazi, wakipata fedha, akina mama, kuna kitu kinaitwa submission. Submission ni, naitafuta kwenye Kiswahili nakosa, yaani kujiwasilisha, yaani unawasilisha kwa mume taarifa zote za kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jamani, amina. Wakati unapokuwa unajieleza, asubuhi tulikunywa chai, asubuhi nilifagia. Sasa ile sauti ile inamuingia, anasema wow, kumbe nishafika nyumbani na mke. Unafikiri anasikia ripoti yako, kumbe anasikia ule uzuri wa sauti yako. Sasa ninyi mnaonunia waume, imekula kwenu. Mume anaingia, unakimbilia kitandani, unaacha chakula sebuleni, mume wako anapakuliwa chakula na hotpot. Acha kuanzia leo, yule ni mumeo, lazima utambulishe kwake kwamba ulinioa na uliniondolea aibu. Yesu atusaidie. Wako wengi wanatamani kuolewa, lakini wewe una neema ya ajabu, alafu yule mume unamchezea. Unajua sisi tuliookoka tumelijua neno, hatuwezi kuwafukuza wake zetu. Sasa kwa sababu hiyo mmeanza kutuzingua. Someni habari za nani? Za Vashti. Haleluya! Someni habari za mfalme na Vashti. Sasa hivi vijana wa kileo wakibeba mizigo ikawa mizito wanatupa chini. Sasa shingo livunjike. Ha? Sasa je, shingo livunjike? Limuzigo limekuwa lizito chini. Ndoa ivunjiki, lakini mzigo unadundwa chini. Unajua wanafanyaje? Kama mnaishi Nyakanazi, anakuacha hapa Nyakanazi, anahamia Dar es Salaam. Mnaanza kuwasiliana kwa simu mpaka adabu ikukae. Mpaka adabu ikukae. Ukae pale kwako uwe single mama. Hey. Zile suruali zilizopangwa pangwa pale chumbani uzikose. Sauti na hiyo unguruma ndani ya nyumba uikose. Mama yangu mzazi chekesha pale kwetu. Akasema yeye angemaliza mwezi mzima hajachapwa kofi na baba, alikuwa hajisikii vizuri. Akasema mpaka nilikuwa nafika tu namlazimisha, wala nichape kofi hii nitambue kwamba nina mume humu ndani. Haleluya. Kuna wakati mwingine mama anatamani kusikia hata ule mungurumo wa sauti. He, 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 he. Anajisikia raha, anajua niko kwenye mikono salama. Sasa ile sauti ikikosa usifikiri ni amani. Na ile sauti ukija kuangalia umeifukuza wewe mwenyewe. Biblia inasema mwanamke mpumbavu anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Mkawe na akili kali. Mwanamke aliyeokoka anaamka saa 11. Wewe kama unalala mpaka saa 2 ukome kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kwa nini saa 11? Anapoamka saa 11 anaenda kuchemsha kale kagimbi ili mume akiamka apate angalau kakutafuna ili apate nguvu za kwenda kufanya kazi. Jamani, amina. Baada ya risali moja, naye mama anapata muda wa kuiombea familia. Anamwombea mume wake baraka anapokwenda, Bwana Mungu mbariki, tunamtegemea yeye, hatuna mwingine. Angalia watoto na maisha yetu, fungua milango mikubwa, barikiwe na yeye, nasi tuwe kama watu wengine. Unapotamka yale maneno yanaumbika na inakuwa. Jamani, amina, haleluya. Ukimaliza yale maombi sasa, na wewe unaanza kujiandaa kwenda kazini. Lakini hapo kuna nusu saa ya kwanza kuandaa watoto, kuhakikisha mtoto anavaa nguo gani, wanaokwenda shuleni nguo zao zimefuliwa au zikoje, madaftari yakoje. Mama ndio umebeba jukumu la malezi. Ukisikia watoto wanaopata division 1, msingi wao mkuu ni mama zao ndani. Vinginevyo mtoto kaenda shuleni bila daftari na hamna shida. Wa darasa la kwanza ndo kabisa ataondoka na kaptura alijafunga hata zipu. Lakini hiyo aibu nani kamtengenezea? Mama yake ambaye hakumwandaa asubuhi. Yesu atusaidie. Tukikutana katoto kanapendeza, tunasema hakika wewe una mama. Haleluya.
Usikae nyumbani kama golikipa. Haleluya. Fanya kazi. Kalime huko vibarua mashambani huko, kavuruge jaruba. Mwanamke ni jeshi kubwa, ujeshi wake tunakuta kazini na kwenye maombi. Jamani, amina. Eva ametoka kwa Adamu, badala akafanya kazi, anakwenda kuweka kikao na shetani. Mume anaondoka na kuacha ndani ya nyumba, badala ya kutengeneza amani, akirudi akuta migogoro. Adamu alipoondoka karudi akakuta matunda ndani ambayo Mungu alimzuia. Unajua sisi kwa wake zetu tunakuwa kama viazi vitamu, ndivyo tulivyo. Haleluya! Kwani Adamu alichelewa kula tunda? Hachelewa. Tumia nguvu ya umama kumleta Mungu katika ule mji. Wewe ndiye sababu ya yule mume kwenda mbinguni. Wewe ndiye sababu wale watoto kwenda mbinguni. Na wewe baba, wewe ndiye sababu ya yule mke uliyemweka mahali pale kwenda mbinguni. Asipofika mbinguni utaulizwa, ulimwacha wapi na mlikuwa wapi? Yesu atusaidie. Si ajabu kuna mwingine atajitetea kama Adamu, watasema ni kwa sababu ya huyu baba uliyenipa, au ni kwa sababu ya huyu mke uliyenipa. Mtapigwa. Mungu hana utani hapo. Adamu alipothubutu kujitetea hivyo, alimwambia sasa toka. Mpaka leo hajawahi baba yetu. Haleluya. Dhambi ikatendeka. Madhara ya dhambi ni mabaya. Dhambi inaua. Soma kitabu cha 3 mstari wa 16 hadi wa 17.
3:16.
Hadi 17 au 17 peke yake.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikia sauti ya mkeo, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi ikalaaniwa hapo hapo.
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema, usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote Za maisha yako. Malizia.
Michongoma na miiba itakuzalia,
Michongoma itakuzalia,
nawe utakula mboga za kondeni,
nawe utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula,
kwa jasho la uso wako utakula chakula, wala hata utakapoirudia ardhi.
Hata ukishia hapo, maana hiyo ni adhabu hizo zikatangazwa hadi kwa mwanamke atajifungua kwa uchungu. Laana ikaingia kwenye ardhi, lakini laana imetokana na dhambi ya mwanamke mmoja kushindwa kuisimamia mji wake. Jamani, amina. Lakini pia dhambi ikaingia kwa sababu ya mwanaume mmoja kushindwa kusimamia familia yake. Wababa mpo, familia ikiharibika, hatumhoji mwanamke, tunakuhoji wewe. Ngoja niwape siri moja. Ukisikia makelele kwenye mji, sisi majirani huku sisi majirani, tunajua sisi majirani tunapenda tusikie. Haleluya. Tukisikia tu makelele, unajua tunajua tunafahamu ni kitu gani kinaendelea. Wangapi wanajua? Tunajua ugali umeisha, hali mbaya. Jamani, amina. Yaani umemuoa mwanamke, kuna kila kitu, anakula siagi, mayai, kuku, nini, alafu aseme nyinyi. Anakula kila kitu, alafu aseme nyinyi, afurukute. Hela unampa kila kitu. Na baba niwaambie, niwape siri, ukikuta mke amenuna, mpige nyekundu. Halo? Halo? Ukikuta amenuna, nyekundu. Ukikuta amekasirika tena, nyekundu tena. Alafu baada ya chakula mwambie umekula ngapi leo? Sema sisi hata uzo unaipa mama ya kurudisha. Hapo sasa amani imeshafanyaje? Imesharejea. Amina. Haleluya. Sasa amepewa hela na chakula kipo, alafu afurukute. Kwa hiyo kelele zikitokea tunajua pale sasa moto unawaka. Hamna chakula, hamna hela, hamna kila kitu. Kwa hiyo baba, mkawa na akili. Ukiruhusu kelele katika mji wako, wajiaibisha mwenyewe.
Kuchukuliana, kubebeana mizigo na kuvumiliana. Bwana Yesu atusaidie. Yaani fika tu Mungu jiambie, ili nalo linipigishe kelele. Siku moja baba mmoja akanatuhadisia akasema, mke wangu siku moja aliweka chumvi nyingi, lakini kwa sababu nampenda mke wangu sitaki nimwaibishe, na nilikuwa nimekuja na wageni wangu. Nilipoonja chakula nikaona kuna chumvi nyingi. Katika kulitatua hilo tatizo, ili hadi wageni wasimuone kasoro mke wangu. Unajua mume na mke, kazi moja muhimu unatakiwa kufanya ni kumheshimisha mwenzio. Haleluya! Kumheshimisha maanake kumsemea vizuri na kumkingia kifua dhidi ya madhaifu yake. Unajua mume alifanyaje? Hey, mama fulani, niletee chumvi naona inapungua. Akaleta chumvi akaweka. Unajua tafsiri itokea kwa wageni ilikuwaje? Wakasema, mke wako ameweka chumvi kwa sababu mume wako hupendaga chumvi nyingi. Amen. Ikaonekana sasa shida kumbe iko kwa mume wake, sio kwa mke. Siku hiyo mke akasalimika mbele ya wageni kwa tukio moja tu la hekima. Jamani, amina. Haleluya. Lakini mwingine mlokole wa kizazi cha leo atajitahidi kuficha hasira pale mbele ya wageni, ataenda kule nyumba huko nyuma, naweka chumvi, sirudie tena. Usimwaibishe mwenzio. Jamani, amina. Mkingie kifua. Tofauti na wewe hakuna mwingine wa kumkingia kifua, na yeye ana hakika na wewe. Katika maelfu aliwaleta wote akaondoka na wewe. Sasa wanaume mkae makini. Angalia Eva alipokula tunda hakuna kilichotokea, lakini yule aliyekuwa amepewa agizo ambaye ni Adamu, the moment alipokula tunda tamko likatoka. Eva alipokula tunda hakuna kilichotokea, wala Mungu hakusema chochote. Kwa nini? Eva hakuwa na agizo la kutokula tunda. Mwenye agizo la kula tunda alikuwa nani? Adamu. Kwa Adamu alipokula tunda, pap, mbingu zikazungumza. Hapo hapo wakawa macho yakafunguliwa, wakaenda kujificha, wakaenda kujifunika na majani ya mti. Jamani, amina. Hapo Mungu hajazungumza, anaanza kuzungumza kwa vitendo. Lakini Mungu huyu anatuwazia mambo mema kwa sababu ni baba yetu. Aliporudi, unajua alikuwa na uwezo wa kusema, si nilikwambia usile umekula utakula polisi. Alikuwa anaweza kusema hivyo. Lakini Bwana wetu anavyotupenda akasema, huyu mwanangu nimuite tena, nimrudishe kwenye nafasi yake. Haleluya. Akafika naita Adamu. Adamu. Nilifikiri Adamu angesema, Baba, nimeshaharibu, nisamehe Baba, nirudishe kwenye nafasi yangu ya mzaliwa wa kwanza. Badala yake akaanza kumshtaki Mungu, si huyu mwanamke uliyenipa? Yaani kana kwamba Mungu alikosea kukupa huyo mke uliye naye, kana kwamba Mungu alikosea kukupa huyo mume uliye naye. Mama, simama kwa zamu yako katika ule mji wako. Baba, simama katika zamu yako katika ule mji wako. Utaposimama katika eneo lako la kazi, unamtambulisha Jehova katika ule mji. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Dhambi ikaleta mambo mabaya. Dhambi ya Adamu na Hawa ikaleta laana. Mambo mabaya yakatokea. Mwanaume akaanza kula kwa jasho, mwanamke akaanza kujifungua kwa uchungu na kwa utungu. Ardhi ikalaaniwa, ikawepo yenye rutuba na isiyokuwa na rutuba. Miti ikaanza kunyauka, hali ya hewa ikabadilika, joto likaongezeka duniani, na hata mengine yanaendelea leo ni kwa sababu laana ilikuwepo. Wapendwa, yatafakarini haya ya kwamba ni mema kwako. Mungu anataka kutembea na wewe mchana wa leo. Hebu jitafakari, uko wapi wewe? Hebu jitafakari mangapi umekosea na haujatubia. Tafakari leo ya kwamba Mungu amekuleta hapa duniani kwa kusudi.
Maalum. Haupo hapa kwa ajili ya kuijaza dunia. Sio kwamba Mungu alishindwa kuilinda Edeni mpaka mlete Adamu, bali Mungu alimwazia mambo mema Adamu ili amlete mahali ambapo atapata kula na kunywa mema ya nchi. Haleluya! Nikimtafakari Mungu, moyo wangu unatetemeka. Sasa laana imekwisha kuingia, tunafanyaje? Hebu tutafakari pamoja, mchungaji. Laana imeingia, tunafanyaje? Na wakati huo katika Uyahudi ilikuwepo sheria. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21, tuangalie sheria iliyokuwepo. Oh, Yesu atukumbuke. Kumbukumbu la Torati sura ya 21.
Torati 21 mstari wa kwanza.
Ndio. Oh, soma 21
21, 21, Biblia inasema
au anze 22.
akiwa mtu ametenda dhambi
Ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa,
ipasayo kufa, akauawa, nawe utamtundika juu ya mti,
nao watamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha, kila katika ule mti, juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa
lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyoangikwa au aliyetundikwa juu ya mti amelaaniwa na Mungu.
amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi
Usiyokatia unajisi katika nchi yako akupaye Bwana majeshi Mungu wako.
katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako.
Mnanisikia? Dhambi kisha tendeka inayostahili mauti. Mnajua ni dhambi gani inayostahili mauti? Halo? Ni dhambi gani inayostahili mauti ambao wewe mwenyewe unaijua? Nataka nione mikono. Mimi nataka nizungumze na watu hapa. Nimesema tumekuja kupiga story juu ya mambo yetu ya mbinguni. Ni dhambi gani unajua ukitenda mauti?
Kutoa uhai.
Kutoa uhai wa mwingine, mauaji. Yeye ndo naamini kwamba ni mauti. Umefanya vizuri. Mwingine? Dhambi inayoua. Wow. Uzinzi. Mwingine? Uongo. Haleluya. Mmefanya vizuri, lakini nataka nikufundishe kitu kimoja hiki. Biblia inasema chochote kile ambacho si sawa ni dhambi, na chochote kinachoitwa dhambi kinaua. Si kama tunaelewana? Sio uzinzi peke yake, sio mauaji peke yake, wala sio uongo peke yake. Hata kumsengenya mtu unaitafuta mauti. Biblia inasema dhambi inaua. Sisi sio waongo, sisi ni Mapentekoste. Sisi hatufundishi dhambi ndogo na kubwa. Sisi kwetu iwe ndogo iwe kubwa, ni dhambi yenye uwezo kukuua. Ikimbieni dhambi leo. Dhambi inaua wapendwa, dhambi inakufarakanisha na Mungu, na dhambi kisha tendeka inagharimu kafara ya damu. Jamani, amina. Nikitamka kafara watu wanaogopa. Ukiogopa kafara, ogopa dhambi kwanza. Soma Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Haleluya. Jamani, mimi nazungumza, mimi sijaja kuhubiri wala sijaja kufundisha.
3:3 Wagalatia
3:13.
13 anasema Kristo alitukomboa
Kristo pekee ndiye aliyetukomboa. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Bado nataka nisikie mtu anayemshangilia Yesu aliyetukomboa jamani. Haleluya. Yesu alitukomboa
katika laana ya Torati,
katika laana ya Torati, kwa kuwa
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
alifanyika kuwa laana.
maana imeandikwa,
Maana imeandikwa,
amelaaniwa kila mtu
amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo.
aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo,
Chapa tena makofi ya nguvu. Haleluya! Hakukuwepo na namna yoyote, unaweza kukaa. Hakukuwepo na namna yoyote ya kuepuka laana hii, maana dhambi imekwisha kutokea. Nimesema dhambi inapotendeka, ili iondoke, inahitaji kafara ya damu. Mnanielewa? Dhambi ya Adamu na Ewa na Hawa ilihitajika kafara ya damu ya Yesu mwenyewe. Ni Yesu pekee alitukomboa, alikubali kufanyika hiyo laana, akawangikwa juu ya mti. Mnaelewa maana ya mti ni nini? Haleluya! Inatokea pale bustanini. Ilikuwepo miti mingapi? Nazungumza na usomaji wa Biblia. Hizi Biblia jamani, msizifunguage Jumapili peke yake, zifungua hata ukiwa nyumbani pia. Amen. Bustanini pale kulikuwa kuna miti mingapi? Mitatu. Mti wa kwanza ni mti upi? Mti wa chakula. Amen. Mti wa pili ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na mti wa tatu ulikuwa ni mti wa uzima. Jamani, amina. Yesu anasema mimi ndiye nani? Mimi ndiye nani? Kweli, njia na uzima. Kwa ule mti wa uzima alikuwa Kristo mwenyewe. Yesu atusaidie. Na ndiyo maana yeyote anayejigonga kwenye mti lazima aipate laana. Ule mti ndiyo mti wa uzima. Ndiyo maana Kristo hakuwambwa juu ya chuma, aliwamba kwenye mti ambaye ndiye yeye mwenyewe. Haleluya! Yesu atusaidie. Yeyote anayelitaja jina la Kristo kwa kuliaibisha lazima apigwe. Yeyote anayetukanisha jina la Bwana wa majeshi ni lazima apigwe. Yeyote anayetukanisha kanisa la Kristo lazima hatatandikwa haswa. Haleluya! Ndiyo maana ya ule mti. Yesu akawambwa juu ya mti. Yeyote anayejigonga kwenye ule mti au akatundikwa kwenye ule mti anafanyika kuwa laana kamili, kwa sababu katika ule mti kuna uzima. Ndiyo maana haikutumika kiti, haikutumika chuma, wala kutumika mlingoti wa sementi, ilitakiwa mti. Haleluya! Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Yesu Kristo akatukomboa. Hapakuwa na namna yoyote ya kunusurika. Wewe unayetenda dhambi, hiyo dhambi yako inaondokaje? Kwa mtu mwenye akili kuanzia leo anatakiwa kuacha kutenda dhambi kwa namna yoyote ile. Dhambi ni kwa ajili ya wapumbavu. Biblia inasema, Mungu anasema mimi sichezi makopo na watoto wadogo. Haiwezekani leo tunakuhubiria Injili. Haiwezekani leo ninasafiri umbali wa kutoka Muleba, ninafika mahali hapa nakwambia Yesu alitukomboa msalabani, alimwaga damu yake kwa ajili ya dhambi ya mtu mmoja, bado unielewi. Haleluya, haleluya! Hata dhambi mpendwa, wala dhambi haikusaidii. Dhambi inakufanya kanisa la Mungu, inakuingiza katika kibano ambacho ni ngumu sana kutoka. Unajua dhambi haiondokaki na yale maneno, Bwana nisamehe, Baba nimeiba jana nisamehe. Ng'o, hiyo dhambi haiondoki. Dhambi inadai kafara ya damu, kwa sababu baada ya dhambi laana. Laana haitoki mpaka kafara ya damu. Unajua kafara ya damu ni ya nani inatokea? Wewe mwenyewe unafanyika kwa kafara, kwa sababu ukishaokota hatia, wachawi wanakuja kukuchinja. Hata wasipokuchinja, siku ya mauti yako ikifika, unaenda jehanamu ya moto. Damu yako ndio inalipa, lazima utalipa. Hakuna cha bure ndugu yangu. Ukitenda dhambi umejiparia mkaa mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema atendaye dhambi ya uzinzi anaitenda juu ya mwili wake yeye mwenyewe, asifikie na mkono wa mtu mwingine. Kuna mama leo anasema mume wangu amekuwa mzinzi, na mimi ngoja nitoke nimuoneshe. Nenda kazini uone, itakuwa juu ya mwili wako. Ninapoizungumza dhambi, sijui kama mnanielewa. Hapa sicheki na mtu mimi, sijatuma kucheka na wewe mbele ya dhambi. Nimekuja kukwambia dhambi ni sumu, ukiigusa umekwenda na maji, na wala msamaha hautakuwepo mpaka kafara ya damu. Biblia inaniambia Okoka wa kutenda dhambi ndio wataketi viti vya mbele. Wale ambao wamekuwa na kifafa cha wokovu, amesimama leo ameanguka kesho, wanakalishwa viti vya nyuma. Biblia inaniambia hivyo. Sasa vile viti vya nyuma unajua ni vitu gani? Jehanamu ya moto. Yesu atusaidie. Kuna dhambi ambayo haisamehewi ni moja, kumkufuru Roho Mtakatifu. Kosa unalijua ni kosa, alafu nalitenda, Roho Mtakatifu akusamehe. Mimi nakwambia ukweli, nakueleza ukweli. Haleluya! Watenda dhambi hoye! Kumbe hapa watu. Mungu abariki sana. Haleluya! Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Dhambi kazidi. Yesu hapa hajaja. Unajua matokeo ya dhambi ni mabaya. Dhambi inaishi hadi kizazi cha tatu hadi cha nne, si ndio? Fungua kitabu cha 4 kwanza ule mstari wa kwanza, angalia matokeo ya dhambi ya wazazi. Haleluya! Kitabu cha Mwanzo sura 4 kwanza ule mstari wa kwanza, endelea mpaka ule mstari wa 4.
Adamu akamjua Hawa mkewe,
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake
Akaongeza akamzaa ndugu yake Abili.
Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo
Abili alikuwa mchunga kondoo
na Kaini alikuwa mkulima
na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi.
ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazawa
Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wa na sehemu zilizonona za wanyama.
wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali
Bwana akaikubali sadaka ya Abili na sadaka yake,
na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali
bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake.
wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana,
Kaini alighadhabika sana na uso wake ukakunjamana.
uso wake ukakunjamana.
Endelea, endelea hapo, kuna kitu Mungu anataka kusema hapo.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana Mungu akamwambia Kaini, sikilizeni hapo, kwa nini unaghadhabika
kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana?
na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vyema
Ili kweli kama ukitenda vyema
hutapata kibali,
utapata kibali, usipotenda vyema
usipotenda vyema dhambi iko
dhambi iko mlangoni mwako inakuotea
nayo inakutamani wewe,
na inakutamani kweli kweli,
walakini yapasa uishinde.
walakini imekupaseni kuishinda.
Kaini akamwambia Habili nduguye,
Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani.
twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani,
Ikawa alipokuwa pale uwandani, Kaini akamwinukia nduguye akamuua.
Kaini akamwinukia Habili akamua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako?
Akasema, sijui
Sijui mimi,
mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yako? Unakumbuka yale maneno ya Adamu baba yake anamjibu Mungu wake? Si huyu mwanamke, jeuri ile ile mwanaye wa kuzaa mwenyewe inarudia kwa Mungu, kwani mimi ni mlinzi wake?
Akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini sasa?
Sauti ya damu ya ndugu yako inakulilia
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
kutoka katika ardhi. Basi sasa.
Hatunaweza kuishi hapo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Dhambi ya wazazi inaenda kwa watoto. Wapendwa, ni dhambi ngapi umetenda? Watu wa kawaida wanasema mchuma janga ula na wa nyumbani mwake. Hii ndiyo maana yake. Dhambi unayoitenda leo, watoto wako watairithi, wajukuu zako watairithi, na vitukuu vyako vitairithi. Nini unaleta kwenye mji wako? Adamu na Hawa hawakutubia dhambi waliotenda, kwa sababu dhambi walioitenda inatengeneza mauti. Mungu anawaambia mkila hakika mtakufa. Mtoto wa Adamu na Hawa wanauana, Wewe unayewaza dhambi leo unafadhaika, pengine kuna jaribu unapitia, pengine kuna ugumu wa maisha unapitia, unalalamika, unaona kama vile Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha mpendwa, ni kwa sababu bado hujaokoka, ni kwa sababu hujasimama kwenye zamu yako, ni kwa sababu bado hujaomba, ni kwa sababu bado hujamtumikia Mungu. Kuna watu wanaomba baraka alafu hatujui hizo baraka wakizipata wanazifanyia nini. Kuna watu wanaenda mbele za Bwana wanamwambia Mungu, nipe nguvu ya kiroho. Mungu anajiuliza, huyu nimpe nguvu ya kiroho ifanyie nini? Si ndio? Unapoenda mbele za Bwana lazima mwambie, Bwana wangu, nataka unibariki, unipe nguvu ya kiroho nipate kuhubiri Injili, nipate kusimama vyema. Lazima uwe na ajenda. Biblia inasema njooni kwangu tusemezane hoja zenye nguvu. Una hoja ipi ya msingi Mungu aisikie? Kuna mwingine anasema Mungu nibariki nipate gari, ulifanyie nini? Kuna mwingine anasema Bwana nibariki nipate mume. Kuna mabinti hapa, huyu mume akikupa umfanyie nini? Kijana naomba baba nipe mke, wa nini? Haleluya! Chochote kile utakachotaka kitoke kwa Bwana ni lazima kiwe na ajenda ya kufanya kazi ya Mungu. Ndiyo maana wengi wanashindwa kusikiwa na Mungu kwa sababu wanaomba nje ya target ya malengo ya Mungu, wanaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Mungu anayo majibu matatu: ndiyo, hapana, subiri. Wale wanaopewa hapana, mara nyingi wale wanakuwa wanaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Abili ameleta sadaka, ndiyo, lakini sadaka ile ndani mwake haijakaa katika viwango vya kimungu, havijafuata kanuni ya Mungu. Kuna watu leo mnaiba mafungu ya kumi. Yaani kuna watu leo sijui nisemeje mnielewe. So maisha, anamwambia Mungu, maisha yangu nimekupa yote, si ndio? Anamwambia Bwana, ndoa yangu nimekupa yote. Anamwambia Bwana, uzao wangu nimekupa wote, lakini don't touch my money, usiguse hela yangu. Si ndio? Yaani vitu vingine vyote umempa Mungu, hela Mungu, tafadhali sana tuheshimiane, this is my money, hii ni hela yangu hii. Ndio maana huwezi kutoa fungu la kumi, unaiona ni hela yako, utaki Mungu aiguse. Biblia inasema Mungu wetu ana wivu. Mungu anasema mimi kwanza, vitu vingine baadaye. Unajua maana hiyo? Manake mke baadaye, mume baadaye, mimi kwanza. Kabla hujanunua kitenge cha mkeo, fungu la kumi linahitajika, kwa sababu ile fedha unakwenda kununua kitenge ni Mungu alikupa. Ile fedha ya Mungu usiilingize kwenye nyumba yako. Kuna watu leo mmetunza fedha za Mungu kwenye majumba yenu, ndio maana ile kanisa halijasakafiwa. Zile hela za Mungu mlizotunza kwenu zitakiwa zinunue mfuko wa sementi, zije zikasakafu hapa. Nyumba ya Mungu ipendeze. Mnakotokea, si mnajua sebule zinafananaje? Zinang'aa, zimepambwa, ziko vizuri. Alafu hii ndio nyumba ya baba yako wa mbinguni. Can you imagine? Haleluya. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu wameomba, na mimi nimefika, ili jengo nimeliona. Haleluya. Tunakuja kulijenga hapa. Bwana saidie. Tunamtaka mchungaji awe na vifaa, awe na matofali ya kumalizia, awe na mchanga, awe na vifusi. Sisi tunakuja na bati tena za msauzi, tukute mbao za kuwezeka. Si ajabu atakwambia, utaanza kumwambia huyu mchungaji naye na michango, huyu naye amezidi. Aha, mchungaji hataki hela yako ije, leta ile hela ya Mungu. Yeye anataka ile hela ya Mungu ambayo umeiatamia. Leta hela ya Mungu katika nyumba ya Bwana. Biblia inasema leteni zaka kamili katika nyumba ya Bwana. Abili alijua hiyo. Yesu atusaidie. Akaleta hela kamili, akaleta sadaka kamili ya Bwana katika mji wake. Naona amina zimeanza kupungua. Haleluya! Ambaye ananielewa nielewe, asiyenielewa njoo unipige. Mimi nimetumwa na Bwana kuja kukueleza habari za kweli, sijaja kukudanganya. Haleluya!
Usikute dhambi ile ile ya Kaini inaendelea ndani mwako. Jamani, amina. Usikute ile dhambi ya Kaini inaendelea ndani mwako. Kaini alipewa bure, alipewa bure, akaongezewa na mbaraka kama ambao Mungu amekupa. Mwingine akipata kama faida milioni kama 2 kwa mfano, anaangalia hizi 200,000 kweli nipeleke kanisani yote? Mchungaji nitamnufaisha sana. Sikia, usipeleke kitu cha Mungu kwenye nyumba yako, unapeleka laana. Haleluya! Niwape siri moja. Wangapi wanafuatilia kisa cha mtu mmoja anaitwa Akani? Nazungumza na wasomaji wa Biblia. Wana wa Israeli wametoka kugombana katika mji wa Yeriko. Wameshauchukua mji wa Yeriko, wanakwenda kupambana vita katika mji wa Ai. Unajua kilitokea kitu gani? Walipigwa, wakauawa. Joshua kalia, kararua hadi mavazi yake, anamwambia Mungu, nini kimetokea? Akamwambia, mwangalie Akani, ana vitu vyangu huyu. Jamani, amina. Kilitokea kitu gani? Akani ilibidi auawe, si ndio? Nazungumza wasomaji wa Biblia. Akani ilibidi afanyeje? Auawe. Na alipouawa wakaenda wakiwa na uchache wao, waliuteka ule mji wa Ai. Unapochukua vitu vya Mungu waitafuta mauti wewe mwenyewe. Siongei kuwatisha na kueleza kitu ambacho ni halisi. Mungu ana utaratibu wake wa kiutendaji. Fungu la 10 alishasema leta kwake. Wakati Kaini anakuja kuitoa sadaka ya uharibifu, Mungu aliangalia moyo wake. Wakati natoa hii sadaka sasa hivi, Mungu ameangalia ndani ya mioyo yenu kwa kiwango gani unampenda Mungu. Akaangalia Abeli na sadaka kuwa ndogo, lakini imetoka ndani ya vibao vya mioyo yake iliyojaa upendo. Mungu akaibariki ile sadaka. Haleluya! Na wewe toa ulicho nacho kwa sababu nampenda Mungu. Mungu sadaka yako ataibariki. Usitoe kwa sababu ni sheria, toa kwa sababu na mapenzi ya dhati na Mungu. Sasa dhambi imeendelea kutembea. Ukisoma kuanzia ile sura ya 5 utaona kuna vizazi vimefanyika, vimepatikana pale. Vile vizazi vikaja kuwa kufuru, vikafanya mambo mabaya. Dhambi ya Adamu yaendelea kuleta madhara. Ndipo Mungu akasema sasa sitagombana tena na mwanadamu, nikatengeneza safina, nikajua walio kwangu ni akina nani. Katika wale jamaa akajitwalia mtu mmoja wa kutembea naye, ambaye Biblia inamtaja kama mtu aliyekuwa mkamilifu. Huyo mtu naye alikuwa ni Nuhu. Haleluya! Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Nataka tuzungumze juu habari ya kuelekea katika hatua ya kutembea na Mungu. Siku ya leo lazima ujue liko hitaji la wewe kutembea na Mungu. Haleluya! Sasa akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Amen. Sasa Mungu akamwambia Nuhu, tengenezeni safina. Akamwambia mtumishi wa Mungu Timothy, nenda Nyakanazi, nijengeeni madhabahu, waite watu waje wote wa kabila zote, wakikubali waingie, wakikataa usihangaike nao. Sikiliza watumishi wa Mungu, mchungaji anazaa kondoo na kondoo anazaa mwana-kondoo. Jamani, amina. Kazi ya mchungaji imeshakamilika tayari, kondoo imeshapatikana. Unaona vile viti vilivyoko wazi, mmesubiriwa ninyi kuvijaza vile viti, kwa maana mliofika mahali hapa ninyi si tasa, ninyi mmepewa uzao wa kiroho, ila kwa sababu ya matendo yenu yasiyo ya wokovu hakuna mtu anayefurahia wokovu ulionao. Haleluya! Mimi sijui unatoka wapi, mimi sijui unaishije, mimi sijui Yesu alikuwa kwako tokea sehemu gani, wala sijui maisha unayoishi na ushuhuda uliokuwa nao, lakini kwa ishara hii Ni kwamba matendo yako bado hayajahubiri Injili. Kuanzia leo matendo yako yaanze kuhubiri Injili. Petro alipomwita kwenye kesi ya Yesu, aliposema mimi Yesu simjui, wakasemezana wakasema mwaisikia sauti yake ni kama Yesu. Alipoanza kutembea wakasema ona, hata kutembea kwake anatembea kama Kristo. Ni yeye mwenyewe. Watu wakiangalia tembeaji yako haifanani Bwana uliye nayo unayemwabudu. Watu wakiangalia kuongea kwako hakufanani na Bwana uliyembeba. Simama leo kwa kusudi la Bwana, kuongea kwako kumtambulishe Kristo, kutembea kwako kumtambulishe Kristo, namna unavyovaa kumtambulishe Kristo unayemtumikia kama Bwana wako. Haleluya. Wokovu ni badiliko. Wokovu sio kusema Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kwamba nalikuwa mwizi, nimeacha wizi kwa ajili ya Kristo. Wokovu ni kwamba nalikuwa msengenyaji, nimeacha kusengenya kwa ajili ya Kristo. Wokovu ni kwamba nalikuwa muongo, nimeacha uongo kwa ajili ya Kristo. Unajua, unapookoka unafanyika kuwa mwana, na ukishafanyika kuwa mwana, Roho wa Bwana anaingia ndani mwako. Biblia inaniambia Roho Mtakatifu alipokwisha kuajilia juu yao, walianza kunena katika ndimi mpya. Jamani, amina. Mnaelewa maana ya ndimi mpya? Ha? Kuna wengine wanafikiri ndimi mpya ni ile shakara shakara. Ongera sana kwa kuja leo ulijue hili. Ndimi mpya haikuwa shakara shakara. Hata kwenye Biblia haijaandikwa. Ba, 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 bo, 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 be, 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 ka, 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 ka. Hii mlifundishwa na nani? Biblia inaniambia walipojazwa Roho Mtakatifu walinena katika ndimi mpya. Jamani, amina. Ndimi mpya ni ipi? Roho Mtakatifu anapomwingia mtu, kama yule mtu alikuwa katika kuzungumza kwake anazungumza uongo, anaanza kuongea ndimi mpya isiyochanganyikana uongo wowote, anaanza kuongea iliyo kweli. Watu wanaanza kushangaa, mbona huyu haikuwa lugha yake? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani mwake, ameanza kuzungumza ulimi mpya. Alikuwa akianza kuzungumza ni matusi. Baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani mwake, huyu anazungumza maneno ya hekima na staha na busara, hatukani tena. Alikuwa ni mjanja mjanja. Roho Mtakatifu kishaingia ndani mwake, anamfinyanga na kumtengeneza, anakuwa kiumbe chenye badiliko jipya. Kuna mtu mmoja ananielewa hapo? Lakini Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha ya mtu, ni lazima yale maisha yabadilishe. Huyo mtu aonekane katika mjongeo mpya, huyo mtu aonekane katika sura mpya. Biblia inaniambia Yesu alipopanda mlimani alienda na watu watatu. Alienda na Yakobo, alienda na Yohana, alienda na Petro. Walipofika mlimani, Biblia ya Kiingereza inasema vizuri, inasema Jesus was transfigured, yani alibadilishwa, ule utukufu wake wa awali wa mbinguni ukashuka, ndipo vibanda vya Eliya na Musa vikatokea. Yesu atusaidie. Hawa watu wakaona kwa namna mpya Petro alivyorudi. Na itafakari ile siku. Unajua Petro ni kichaa wa Yesu, si ndio? Niambie za wajibu wao. Mungu akamchagua Nuhu. Lakini alipoanza kutangaza habari za ufalme wa Mungu, ingieni ndani ya safina, watu walimpuuza. Kama ambavyo wanamtukana mchungaji wetu, wanamuita amechanganyikiwa, wanamwambia unaomba kwa kupayuka payuka, wanasema hilo kanisa la TAG hakuna tena. Wengine wanasema ni kanisa la Freemason, wanamtaja kwa maneno mabaya, wakimwangalia na mwili wake mdogo, wakaangalia jengo lililojengwa, wanasema huyo atakuwa amejiunga Freemason. Wanamnenea maneno mabaya, wanamtamkia maneno ya ajabu yasiyofaa hata kidogo. Wewe ndiye jicho lake. Ushuhuda wako Ndio utakayotuambia roho iliyoko ndani ya mchungaji ndiyo roho iliyoko kwa mshirika wake. Mchungaji mimi kuniambia ameokoka, anionyeshe washirika wake, nitajua roho iliyoko ndani mwake ndiyo inayoishi ndani mwa watoto wake. Jamani, amina, haleluya. Nuhu akaijenga safina, watu wakakataa. Mungu akamwambia ruhusu ndege na wanyama na mapopo na mabundi na nini vyote viingie, achana wanadamu. Leo hii tunahubiri injili uokoke. Ingia ndani ya safina. Kama utuelewi, unahisi tunapiga kelele. Mimi sijaja kupiga kelele, hata kama naongea kwa sauti ya juu sana. Ninaongea sauti ya juu sana kusudi angalau hata wale wa nje wapate kidogo. Haleluya. Vinginevyo ningeliongea sauti ya chini kwa sababu mnaisikia. Haleluya. Mimi sijaja kuhubiri wewe ulikwisha kupatikana. Namtaka yule aliyeko nje ndio aje. Jamani, amina. Kwa hiyo usipobadilika, usifikiri nyumba ya Mungu itakosa watu wa kukaa. Haleluya. Mimi hata ningelikuta mtu mmoja, namwambia Mungu asante, walau amepatikana mmoja kusikia neno lako. Safina ikatengenezwa, Mungu akatia kufuri. Utaalamu waliokuwa nao. Kuna watu leo wanajiona wana elimu kubwa. Kuna watu leo wanajiona ni maarufu, hawawezi kumheshimu Mungu. Jamani, amina, haleluya. Biblia inasema wanyenyekevu pekee ndio wataenda mbinguni. Nuhu na ndugu zake ndio pekee walivuka katika angamio la gharika ya maji. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Nuhu akaanza kizazi kipya. Nuhu akaanza kutengeneza mtandao mpya. Wanadamu bado ni wakorofi. Bwana tusaidie. Wanadamu bado mawazo yao ni maovu. Nia ya mwanadamu anawaza ujinga, anawaza kuiba, anawaza kuanguka, anawaza kuliharibu kanisa, anawaza kumiliki vitu vya kijinga. Hivi leo humu duniani hata ukimiliki magari, halafu baada ya hapo, hata ukimiliki pesa zikawa nyingi, halafu baada ya hapo, sio kama tunaelewana. Ni kweli tunavihitaji. Huu mwili una mahitaji mengi, lakini baada ya kupatia huu mwili kuuridhisha, baada ya hapo kinachofuata ni nini? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Siku, muda na dakika ambako roho itatengana na mwili, ndipo tatambua kitu pekee cha thamani ulichotafuta kwenye maisha yako ni wokovu. Majumba yatakuwa na msaada, fedha zitakuwa zina msaada, mke mzuri atakuwa hana maana, mume mwema atakuwa hana maana tena, isipokuwa wokovu pekee. Ndipo tagundua ndo kitu cha thamani na likitafuta nikiwa duniani. Kwa hiyo kama una akili na Mungu anakusikizisha hii habari, anza kutafuta wokovu, ndio kitu pekee cha thamani utajivunia. Hatuna muda mwingi hapa duniani. Kuna mwenye ataishi miaka 100 hapa baada ya miaka ulionayo. Sasa miaka 100 si kesho kutwa tu, utakuwa ulishafutika kwenye uso wa dunia. Wokovu pekee ndio utabaki nao. Kwa maana Yesu atakapokuja, ule wokovu, hata kama umelala mauti, ndio atakufanya ufufuke kwanza, uende kulakiwa na Bwana mawinguni. Magari yatakuwa yana msaada, fedha itakuwa haina msaada, mume au mke matilio hatakuwa tena hana msaada. Tafuteni wokovu leo. Baada ya Nuhu kuanza maisha, bado mwanadamu akaendelea kumtenda dhambi. Unajua kwa nini dhambi imeendelea kutendeka? Ile ya babu yao Adamu na Eva. Yesu hajaja kutukomboa bado. Jamani, amina. Katikati ya wale wana wa Nuhu, Mungu akasema, nataka sasa sitamwadhibu tena mwanadamu, nimpate mtu mmoja atakayetembea naye. Wasomaji wa Biblia ni mtu gani? Muda wangu umekwenda speed, ndio maana sitaki kwenda tena kwenye sura. Nataka nikupeleke kama jinsi ilivyoandikwa. Utapata muda wako usome.
Hii habari iko kwenye kuanzia sura 5 mpaka 13 kitabu cha Mwanzo. Bwana sifiwe. Mungu akamwita mtu mmoja anaitwa Abraham. Nani? Nani? Sio Abrahamu. Nazungumza mtu anaitwa Abraham. Haleluya. Wala ambao msomi Biblia mnaona kama vile ni jina jipya hili. Limeandikwa huko. Jamani, amina. Abraham akaitwa na Bwana. Sasa mwanangu, sitaiadhibu tena dunia. Ninataka kutembea na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Abraham akachaguliwa kingae tayari ni mwanafamilia. Anaye mkewe anaitwa Sara. Haleluya. Ameitwa wito wa kwanza. Lakini Abraham kwa sababu bado aliyaishi maisha ya duniani, bado anaishi maisha ya dhambi, siku moja akamtenda Mungu dhambi. Dhambi aliyotenda Abraham, alisema uongo, akimdanganya mfalme wa Misri, akamwambia huyu si mke wangu, ni dada yangu. Ni kweli alikuwa ni dada yake. Zamani walikuwa wapendi ukoo kusambaratika. Mtu alikuwa na uwezo wa kumuoa dada yake au mtoto wa mjomba wake. Ilikuwa ni jambo la kawaida. Nafikiri ukienda kwa majirani zetu pale Rwanda ni kitu cha kawaida. Yesu atusaidie kwa baadhi ya koo. Yesu atusaidie. Hata kwa wenzetu wa Hindi na kwa wenzetu wale wa China, baadhi si makabila yote wanazidi kutunza ule ukoo usipotee. Yesu atusaidie. Na hata kule kwetu Kagera kuna jamii fulani ya Wakama hawakutaka pia nao wapotee. Yesu atusaidie. Na jamii fulani ya Wahinda. Sasa haya mambo yamekuwepo. Ni kweli Sara alikuwa dada yake na Abraham, lakini kwa majira yale ni mkewe, anamdanganya mfalme. Unajua kitokea kitu gani? Walipata njaa, wakapelekwa uhamishoni. Ndugu yangu, ukitenda dhambi unajiletea hatari. Njaa ikatokea kwa sababu ya dhambi moja. Lakini baadaye alipomlilia Musa, alipomlilia Mungu, Mungu akamsamehe kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema. Nawapa kama historia fulani ili niwapeleke kule ambako nataka twende. Nataka leo kila mtu aanze kutembea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, amina. Abraham alikawa mbaya. Mungu akamsikia tena akiwa na miaka 83. Miaka 75 amina. Alipomuita tena Abraham tena akatenda dhambi akiwa na miaka 83. Walikuwa na changamoto ya uzao, hawakuwahi kupata mtoto. Ili kanisa lina mama ambaye hajawahi kupata mtoto. Mbarikiwe. Lakini kwingine kuna watu ni tasa hawajawahi kupata mtoto tangu kuzaliwa. Lakini hata kama yupo mahali hapa bado Mungu hajakusahau. Jamani, amina. Endelea kumwomba na kumwamini Mungu. Sasa Abrahamu anamwambia Bwana, angalia mali zangu zitamilikiwa na Mmediani ambaye sio wa uzao wangu. Mungu akasema, unahangaika na nini? Mimi si nimekuita. Ajili yuko kwenye ule mji, mkewe Sara anatenda dhambi tena ya Hawa ya kumshauri vibaya mumewe. Mnanielewa? Lakini mnaona huo mlolongo, anamwambia tembea na huyu mjakazi wetu Ajili. Abrahamu akasema ni sawa, akatembea naye, akazaliwa mtu mmoja anaitwa Ishmaeli, ambao kwa sasa hivi ni Hawa. Sasa wapendwa, unapotenda dhambi unakwenda kuleta kitu kinachoitwa Ishmaeli. Ishmaeli katika Biblia hapa anatafsiriwa kama laana imeingia kwenye mji wa watu waliobarikiwa na Bwana. Yesu atusaidie jamani, amina. Laana ile ilikuja kuondolewa na mnadhiri wa Bwana, mtaona kule baadaye, si ndio? Kama ambavyo Adam na Hawa walipotenda dhambi, ililazimika atokee Kristo aondoe ile laana. Sasa Ishmaeli amepatikana. Shida silikuwa ni mtoto, amani silibidi patikana. Sasa amani ilipatikana? Amani haikupatikana, vita ikaanza kati ya Sara na Ajili. Wamama kwenye wivu zenyewe ni namba moja. Wakaanza vita. Hey. Maana Sara naona Ajili amepata mtoto. Yeye tangu kuwepo kwenye ile ndoa hajawahi kupata mtoto. Sasa.
Toki ana mtoto. Magomvi yale Mungu akafunga mawasiliano. Ukitaka mji wako ubarikiwe, punguza makelele. Jamani, fedha haitaki kelele. Palipo na kelele fedha haipo. Jamani, amina. Baba, ukitaka fedha ingie kwa kasi, uwe mpole, yani amani iongezeke kwa kasi. Baraka haziambatanagi na kelele. Familia yenye kelele haijawahi kubarikiwa hata leo. Tangu nyakati zile Mungu aliacha kuzungumza na Abraham mpaka alipotimia miaka 99, ilikuwa yapata miaka 13. Yesu atusaidie. Mungu akamtokea tena Abraham akasema, nimesikia kuteseka kwako. Lakini anamtokea baada ya kumuondoa Ishmaeli kwenye familia yake. Biblia inaniambia Ajili na Ishmaeli waliondolewa waende wakaishi kule uhamishoni. Jamani, amina. Sara kabaki sasa, amani ikatokea. Amani ilipotokea na Mungu akajidhihirisha, laana imeondoka kwenye mji wa Abraham, ndipo Mungu sasa anakuja kusema naye tena. Abraham akaleta hitaji lake tena, akasema, sasa baba, sijapata mtoto wa nyumba yangu wa halali. Akamwambia, toka nje uangalie nyota hizi. Jamani, wasomaji wa Biblia siko hivyo? Angalia nyota, unaweza kuzihesabu? Akasema ni nyingi. Akamwambia ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Wapendwa, inawezekana umetafuta maisha yamekuwa magumu, inawezekana umetafuta biashara imeshindikana, inawezekana umetafuta uzao hujaupata. Bwana anayo ajenda na wewe siku ya leo ya kwamba angaza katika anga kadiri ya idadi ya nyota zilivyo, ndivyo baraka zako zitakavyokuwa, ndivyo maisha yako yatakavyoinuliwa, ndivyo biashara yako itakavyokuwa. Haleluya! Abrahamu hakuelewa kama ambavyo hamunielewi sasa hivi. Jamani, amina. Mimi nakwambia biashara yako itakuwa kama zile nyota, unielewi. Amen. Abrahamu anatoka nje na angalia nyota, anaona ni nyingi. Mimi sijapata mtoto. Na miaka 99. Hivi nitazaaje wote hao na umri huu? Hakujua kabila la watoto wa Yakobo watatokea kwenye uzao wake. Kabila zile 12 za Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia tarehe kama hii mwakani utapata mtoto mume. Alipomwambia Sara, Sara akasema, mimi miaka 90 na nini nipate mtoto, tumbo langu lipate mtoto. Biblia inaambia Sara alicheka. Haleluya. Kile kicheko kilikuwa ni cha dhihaka, kwa sababu katika sayansi ya kawaida haikuwahi kutokea, na hata baada ya hapo haijawahi kutokea tena. Yesu atusaidie. Wamama wengine wakishafika miaka 50, habari ya kupata mtoto inakuwa imeshaisha. Haleluya. Yesu atusaidie. Ilipotimia kama Mungu alivyosema, akazaliwa mtoto anaitwa Isaka. Wakampa jina la Isaka kwa maana jina lile ni kicheko, kwa maana Sara alicheka, Ibrahimu akacheka, yaani kila mtu haelewi. Wao, tumepata mtoto. Nataka nikwambie hata wewe, yale yote ambayo Mungu alikuahidi kupitia neno lake, mwaka unaokuja, majira yajayo, Bwana atatenda jambo katika mji wako. Haleluya! Watu wamekata tamaa, yaani hawaamini kama Mungu anaweza akatenda jambo kwao. Wangapi wanaamini kwao Mungu atatenda? Wao. Mungu awabariki sana. Akazaliwa Isaka. Sasa Mungu akasema, wewe Bwana Abrahamu umenikosea mara nyingi. Nilikuita mara ya kwanza ukasema uongo. Nilikuita mara ya pili ukazini na kijakazi wako. Sasa leo hii nimekuita mara tatu. Sitembei na wewe hivi hivi. Lazima nikutandike mkataba. Lazima tuingie mezani. Namba moja, nipe kwanza mtoto wako. Jamani, amina. Nimechukua kikapu leo, nikaa nawaambia watu, leteni Isaka wenu. Walikuwa waelewi kama nawadai mtoto. Jamani, amina. Wengine wamemficha huyo mtoto. Haleluya. Lakini wengine ule mtoto amefanyaje? Mmemtoa. Hongereni sana.
Abrahamu akasema, hey, nilikupoteza mara ya kwanza nilikipata cha moto, njaa iliniuma hadi huko mgongoni. Nilikupoteza mara ya pili, sikuisikia tena sauti yako. Nilikuwa naishi kama vile naishi wapi sasa, na mtoto nataka huyu, sina shida tena na wewe. Nataka nikwambie, hata siku nyingine kileta kikapu hapa cha kufanya kazi ya Mungu, usizuilie Isaka, mlete. Na nataka niwaambie nyote mliotoa hapa, mnakwenda kukutana na hela zenu zilizo kubwa zaidi huko mnakokwenda. Mungu amtiaki mtu wake hasara. Si kama tunaelewana? Akaja mzungu mmoja kutoka South Africa akanikabidhi mikoba yake. Sasa fanya hiki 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 na hiki. Nafikiri kwa nakwambia kuna mara kwamba naenda Kasulu Kigoma, si ndio? Nikapata hela, nikasema hizi hela sizichezei, najenga nyumba nyingine. Nikabomoa ni jengo limoja, hatari. Haleluya. Wakasema huyu ni Freemason kweli kweli. Nikasema safi, hii ndio yenyewe Freemason kabisa. Nisikilize, na waeleza kitu hiki kama utani hivi. Nimejenga kanyumba kasulopu, si ndio? Kasebule na chumba kimoja. Mungu amenipa nyumba mbili. Amenipa nyumba ngapi? Za mamilioni ya hela. Alafu akatoa mfukoni mimi sikuwa hata 100. Mungu hajawahi kumtia hasara mtu anayemtumikia kwa uaminifu. Wewe uliyetoa hela ya sementi hapa, mimi nataka nikwambie jioni hii ikichelewa basi ni kesho utarudishiwa hela yako yote na zaidi. Hakuna aliyemtumikia Mungu akabaki hivi hivi. Huyu Mungu anayemzungumza na hakika naye, haya niliyowaeleza ni uhalisia na ni kweli. Siku moja unitembelee Muleba, nitakuonyesha ninachokwambia kwamba kanisa nilokuambia ni hili hapa. Na hiyo nyumba nimeijenga pale pale kanisani, kwamba watumishi wa Mungu mkinitembelea msiende kwingine, ni hapo. Haleluya. Mimi nyumba yangu ilikuwa haijaisha na moka. Kila mtu ananishangaa. Wewe unajengaje nyumba kanisani wakati ya kwako haijaisha? Nikamwambia hii sio hela yangu, hii ni hela ya Mungu. Jamani, amina. Unajua sisi ambao tumeokoka tuna kiu ya kwenda mbinguni, ni kama vichaa hivi, wenda wazimu fulani hivi. Unajua kumtumikia Mungu mpaka kwanza akili zikuruke, ili ukiwa unafanya vitu watu wakushangae wote, lakini mbingu zinakuelewa. Haleluya, haleluya. Nataka niseme na mtu mmoja. Mungu akamwambia Abrahamu, letea Isaka. Abrahamu najua alikotokea ni patamu. Alimtoa Isaka bila masharti. Isaka mpaka anamuuliza, baba tunaenda wapi? Ambia wewe twende tu. Sasa kafara hiyo sadaka iko wapi? Kaja utaikuta huko huko. Haleluya. Akamtoa Isaka. Mungu akaiona imani ya Abraham. Akampa mkataba wa pili. Akaambia hapo sasa nimekuelewa. Mkataba wa pili, badilisha hilo jina. Wapendwa, ukitaka kutembea na Mungu, badilisha utambulisho wako. Simaanishi jina, utambulisho wa namna ya maisha yako unayoishi. Watu walikuzoea wewe ni mlevi, watu walikuzoea wewe ni mzinzi, watu walikuzoea wewe ni msengenyaji. Badilisha utambulisho kuanzia leo. Acha usengenyaji, acha dhambi unayotenda, badilisha jina, watu wamjue Mungu kupitia wewe. Akamwambia kuanzia leo hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahimu, kwa maana mimi ni Mungu wa wote, mataifa yote watanijua mimi kupitia wewe. Leo hii umeokolewa katika kanisa la TAG, ukawe sababu Nyakanazi nzima wamjue huyu Kristo naye mhubiri, wamjue huyu Mungu ambaye ni Bwana juu ya maisha yetu kupitia wewe, kwa matendo yako, kwa maneno yako, kwa badiliko lako na utumishi ambao Bwana amekuitia. Mkataba wa tatu akamwambia wote wa ndani mwako mkafanye tohara, wote walioko kiume. Simeandikwa jamani? Haleluya. Wapendwa, ujumbe wa siku ya leo, Mungu anataka kutembea na wewe, lakini Mungu ameweka mkataba mezani, ni nipe nikupe, usimama hapa na mimi nisimame hapa, fanya hiki na mimi nifanye hiki. Huyu ndiye Mungu anayetenda. Biblia inasema toa ubarikiwe, Usipotoa hakuna baraka. Haleluya! Fanya kazi yangu nami nifanye kazi zako. Usipofanya kazi yangu na mimi ya kwako naacha, na waachia wezi, na waachia mapepo na wachawi wa kuvuruga wapendavyo. Ninipe nikupe. Jamani, amina. Ndio maana leo nakueleza juu ya habari za mkataba wa wewe kutembea na huyu Mungu wa mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Unapomtumikia Mungu manake unayanusuru maisha yako, na usipomtumikia Mungu, Biblia inasema katika nyumba ya Bwana viko vyombo vingine vya moto, vingine vya chuma, vingine vya mbao. Sasa wewe ni chombo gani katika mji wa Kristo? Jamani, amina. Wangapi mmenichukia? Wangapi mmenipenda? Haleluya! Jamani, hii ndiyo injili nayohubiri mimi. Usipoipenda mimi naipenda mwenyewe. Haleluya! Nahubiri injili alafu naondoka zangu naenda Muleba. Usipookoka shauri yako, ukiokoka tukutane mbinguni. Simama kwa miguu yako. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanao mwabudu Mungu wakisema, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Mbinguni kuna maserafi na makerubi, Baba wa kuinua wewe Mungu, wakisema wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Oh, haleluya, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Tunaenda kumwita Bwana. Mwambie Mungu akusamehe makosa yote. Mwambie Mungu akubadilishie utambulisho leo. Mwambie Bwana akupe jina jipya katika ufalme wake. Wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Twende mbele za Baba yetu. Baba, katika jina la Yesu, jina lako litukuzwe Jehova. Wewe ni Alfa na Omega na ni Baba yetu wa kweli. Wewe ni mtakatifu uliye juu ya yote. Wanao walio wa kike tunamiminika mbele zako Mfalme, katika anga la Nyakanazi, katika ardhi ya mahali hapa Bwana, kwa unyenyekevu mkuu Jehova, tunasogea mbele zako Bwana, uturehemu watoto wako, lisamehe kanisa, liponye kanisa, leta uamsho, leta
Sikia, tusaidie kuyaishi yale yote ambayo